Na mtazamaji wa Nakivona Media, karibu sana kwenye Juu Sport ambako tunakuwa tukifanya majadiliano mbalimbali pamoja na mahojiano na watu mbalimbali, na kubwa zaidi ni kuhusiana na Mapinduzi Cup ambayo inaendelea kutimua vumbi. Jana mchezo mmoja ulichezwa, lakini leo hii tutakwenda kushuhudia mchezo mwingine. Ni mashindano ya namna gani? Kama ambavyo tulikujuza hapo awali, Nakivona Media imeweka kambi kwenye viwanja ambacho kinakwenda kinatumika kumradhi, kwenye michuano hii ambapo moja kwa moja tunaungana na ripota wetu ambaye yupo kule na kutuzungumza nasi hali ilivyo mpaka hivi sasa, na timu ya taifa leo kwa maana ya Kilimanjaro Stars itakwenda kucheza mchezo wake wa pili. Naam, upo moja kwa moja kupitia Nakivona Media.
Nawapata vizuri. Habari za hapo Dar es Salaam?
Dar es Salaam ni pazuri, na tujalie sasa hali ipoje mpaka hivi sasa timu ya taifa Kilimanjaro Stars leo kitupa tena karata yake ya pili mara baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Zanzibar Heroes. Kwa namna ambavyo umetazama mazoezi na mwamko kwa wachezaji, hali ipoje kuelekea mechi hii ya leo?
Ni simanzi iliyoambatana na ari baada ya jana Zanzibar Heroes kupoteza mchezo wake muhimu sana.
Naam.
Mategemeo makubwa yakiwa sasa yameelekezwa kwa Taifa Stars ambapo leo watashuka nyumbani kucheza na timu kutoka taifa la Kenya.
Naam.
Kikubwa ambacho kinaendelea hapa ni wachezaji kufanya mazoezi ya ari na mazoezi ya technical, kwa sababu timu ya Burkina Faso na Kenya imeonekana ni wameleta timu bora zaidi kulinganisha na timu zetu kutoka Taifa Stars. Hicho ndicho ambacho kinachosemwa katika visiwa hivi vya Pemba, lakini kikubwa ni kwamba wachezaji wa Taifa Stars pia ni wachezaji wakubwa, kwa sababu wametoka kwenye timu kubwa ikiwepo Azam FC, ikiwepo Singida, ikiwepo Tabora na timu nyingine ambazo ni kubwa. Sasa wanashangaa ni kwa nini timu ya taifa Stars morali yake ilikuwa iko chini sana, lakini tulivyozungumza na coach akasema ni hali ya kawaida ya kimchezo na leo wataingia kwa maana ya kufa na kupona. Leo wataingia kwa maana ya kufa na kupona kuzisaka pointi tatu muhimu ambazo pengine zinaweza zikawasaidia kusonga mbele kwenye mashindano haya ya Mapinduzi.
Kwa namna ambavyo umetazama tayari umeziona klabu zote mbili, timu zote mbili kumradhi, ambazo zimecheza michezo yake ya kwanza kwa maana Zanzibar Heroes na mchezo wake wa pili, lakini pia Kilimanjaro Stars. Kuna lolote ambalo tunalikosa kwa kukosa wachezaji nyota kutoka vilabu giant hapa nchini kwa maana ya Simba na Yanga?
Hilo haliepukiki. Hatuna magolikipa tegemezi kwa maana ya kina Amanula, lakini pili hatuna wachezaji key akina Kibu Dennis hawapo, wapo wanatumikia timu zao, lakini hatuna akina Mwamnyeto. Kwa hiyo wachezaji wanachangia kiasi kikubwa sana kwenye kasi ya mpira wa Tanzania, au hatunao. Lakini si kweli kwamba hawa waliopo hapa Zanzibar wanashindwa kukompiti, wanakompiti na wana composure nzuri, mazoezi yao ni mazuri kwa jinsi tulivyoyaona, ambayo tuna mategemeo makubwa, pengine leo hii wanaweza kuwatoa Tanzania kimasomaso katika mchezo wao na Kenya. Lakini gap lipo kubwa tu na kuwakosa key footballers wetu ambao wanazitumikia timu zao kubwa za Simba na Yanga. Hilo liko wazi.
Unadhani kwa namna ambavyo soka la Tanzania linakuwa, mategemeo makubwa ya timu ya taifa ikiangalia zaidi klabu hizi mbili giant kwa maana ya Simba na Yanga, nini hasa kifanyike kuhakikisha tunatengeneza timu ya taifa yenye ushindani hata tukiwakosa wachezaji kutoka timu giant Tanzania?
Kikubwa ambacho tunataka tukifanye ni kuwa na academy. Hizi timu za Simba na Yanga, Azam na timu nyingine sidhani kama zinaweza zikatusaidia kwenye project hii ya mpira kwa maana ya mpira wa kisasa. Hilo ni lazima lionekane, lazima tuwe na project za kuwasaka vipaji kwa maana ya kuanza kuwatengeneza vijana kutoka level ngazi za chini. Hilo nadhani ndilo linaweza likawa suluhisho, kuwepo na academy ambazo zinaweza zikawalea vijana hawa wakaja kuwa tegemeo la Taifa Stars, lakini kuwategemea wachezaji wa Simba na Yanga itatugharimu kidogo hapo siku za usoni.
Ukitazama leo hii na hiyo morali mara baada ya Zanzibar Heroes kupokea kichapo hapo jana, timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Kilimanjaro Stars, vipi unadhani leo inaweza kutoa kimasomaso?
Wakirekebisha makosa ambayo yalifanyika wakati walicheza na Zanzibar Heroes, vijana wakiwa na composure na wakiwa wanatambua ni kitu gani wanatakiwa kukifanya katika uwanja kwa dakika zote 90, na imani kabisa Taifa Stars wataondoka na ushindi mnono. Sina shaka na wale vijana ambao wamechaguliwa, isipokuwa ni ile hali ya kupokea mazingira ya kimchezo ndani ya dakika 90 ndicho kinachowakosti nadhani.
Upo huko na unaona wadhamini ambao wameweka nguvu zao kusapoti, zinatoka tuzo mbalimbali, lakini miongoni mwa tuzo ambayo inanivutia zaidi ni mchezaji bora mwenye nidhamu. Tuizungumzie kidogo, ukiwa kama shuhuda na ripota wetu ambaye umekita kambi huko.
Naam.
Tuzungumzie tuzo ambazo zinatolewa katika michuano hiyo baada ya mechi, lakini miongoni mwa tuzo ambayo nahitaji zaidi tuizungumzie ukiwa kama ripota wetu huku.
Tuzo tunaziona, tuzo zipo.
Naam. Tuzungumzie zaidi ya mchezaji bora mwenye nidhamu. Wewe unaizungumziaje tuzo hii na watoaji?
Hizi tuzo zina maana pana sana, tuzo zote kwa maana ya mchezaji bora ambayo inatolewa na NIC, lakini pia kuna tuzo ya mchezaji bora mwenye nidhamu ambayo inatolewa na City Institute of Health kutoka pale Dar es Salaam. Zina maana pana sana. Hii tuzo ya nidhamu inasaidia sana kwa sababu kila mchezaji anakuwa na ari, lakini anakuwa na target ya kuwa mchezaji mwenye nidhamu, ambapo mwisho wa mechi anachukua kitita cha fedha, lakini kile kitendo cha kutangazwa ndio mchezaji mwenye nidhamu pia kinatoa hamasa kwa wachezaji. Kwa hiyo kitendo hicho kinapelekea mashindano haya kuwa na hadhi ya kipekee ambayo yanapelekea wachezaji kuwa na ulinzi wa wachezaji wengine. Unajua, kinachoangaliwa zaidi sasa hivi katika soka la sasa hivi ni kila mchezaji kuchunga usalama wa mchezaji mwingine. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho chuo hiki kilichopo jijini Dar es Salaam kwa maana City Institute of Health chenyewe kimejikita kwenye jambo hilo, ambapo tumeona faida yake kubwa sana kwa sababu hatupati injury kubwa, hatupati injury nyingi ukilinganisha na huko awali. Kila mchezaji anakuwa mwangalifu kuchunga mchezaji mwingine ili mwisho wa siku apate zawadi ya kuwa mchezaji mwenye nidhamu bora. Kwa hiyo hiki kipengele ni kipengele kizuri sana ambacho pengine hata ligi ingeiga jambo hili ili kucreate ile awareness ya wachezaji katika sekta nzima ya ulinzi na usalama wa wachezaji wengine wanapokuwa uwanjani.
Labda ukizungumza na hawa ambao wanatoa hizo tuzo wakiwemo City Institute, labda wameshawahi kugusia kwa namna ambavyo umezungumza nao kuweka hii mikakati katika ligi mbalimbali ikiwemo ligi kuu Zanzibar ama ligi kuu ya kabumbu soka Tanzania bara kwenye mchezaji bora mwenye nidhamu katika kila mechi, kwa namna ulivyozungumza nao?
Kwenye press yetu waligusia jambo hilo, lakini kikubwa wanaonyesha ugumu upo kwenye kanuni, lakini pia ugumu upo kwenye wadhamini, lakini maendeleo ya mpira kwa ujumla, kwa sababu ukienda kwenye ligi ya NBC kuna mdhamini mkuu, lakini pia kuna bodi ya ligi, lakini kuna TFF. Ugumu upo hapo, ni nani kunyambua jambo hilo, kwa sababu mdhamini mkuu yeye ndio anayemiliki mashindano, kwa kwake inakuwa ngumu kukubali hivi vitu vingine. Kwa hiyo ugumu uko hapo, lakini wamesema hawajachoka, wataendelea kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kuingiza ili na wenyewe waweze kuingia kwenye hiyo categories. Ni jambo la kikanuni, lakini pia ni jambo la kisheria tunapoingia kwenye ligi ambazo zinaendeshwa kupitia vilabu mbalimbali. Huku kwenye Mapinduzi inakuwa ni rahisi kwa sababu hakuna zile kanuni na sheria nyingi sana, ndio maana unaona wanataradadi na wanasambaa na wanatoa hizo zawadi, lakini wanachodai kwenye ligi ya kanuni, sheria na taratibu zinawabana sana, kwa sababu wadhamini nao wanakuja juu kuhusiana na utolewaji wa hizo zawadi.
Pasina shaka kabla ya mechi tutataka tupate kidogo tuzungumze na wale supporters ambao wamekwenda kuchagiza pale visiwani. Tunaona Kigoma kinalia na dakika zote 90 watu wakicheza Kigoma jukwaani. Pasina shaka utatutafutia wale tuzungumze nao.
Hakuna shaka, karibu sana Gombani Visiwani Pemba.
Asante sana, ni ripota wa Nakivona Media ambaye tumeungana naye moja kwa moja kutoka pale visiwa vya Karafuu Zanzibar, ambapo michuano ya Kombe la Mapinduzi linaendelea kutimua vumbi pale. Mimi naitwa Rashid Mchome, the heavyweight champion, na hii ni Nakivona Media.